Na ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Kivu ya Kaskazini, mapigano kati ya M23 RDF AFC dhidi ya Wazalendo, raia wote wakimbia kijiji. Kavumu, Wazalendo wanastahili kuchukua Kavumu kwa ajili ya kuongeza udhibiti wa maeneo ya Kivu ya Kusini. Kamanyola, M23 RDF Alliance Fleuve Congo wazidi kuwatesa na kuua raia wote wanaojaribu kutoka Kamanyola kwenda Uvira. Ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa 7 2025 saa 12 asubuhi saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Unasikiza matangazo yetu. Kumbuka Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hiyo, tafadhali tumia namba ambazo unaziona hapo kwa screen yako ili moja kwa moja uweze kuendelea kuwasiliana na Baraka1 TV. Kumbuka pia tuko TikTok pamoja na Facebook, usikose pia kushare na kulike Baraka1 TV, na hivyo utakufanya kuwa mtu wa kwanza kabisa kuwa unapata matangazo yetu. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini, ambako mapigano kati ya M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF dhidi ya Wazalendo, raia wote wakimbia kijiji. Presha inazidi kupanda katika kijiji cha Kiringi baada ya mapigano kati ya Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na Wazalendo. Hali ya kiusalama inazidi kuwa mbaya siku moja baada ya mapigano ya M23 RDF pamoja na Wazalendo yaliyofanyika hiyo siku ya tarehe 8 tarehe 9 za mwezi wa 7 2025 ndani ya groupmenti ya Bashali Mokoto tarafani Masisi jimboni Kivu ya mapigano hayo ambayo yaliwahusisha magaidi wa M23 na kikosi cha Wazalendo cha ANCDH pamoja na AFDP kiliweza kufanya raia wengi kukimbia makazi yao na kuhamia msituni na wengine kwenda maeneo ya Mweso.
Kaskazini.
Baada ya mapigano hayo, raia mmoja alikimbia vita kuelekea maeneo ya Mweso kuanzia hiyo tarehe 8 na tarehe 9. Ameweza kuelezea Baraka1 TV mazingira yaliyowafanya wao kukimbia vita baada ya mapigano makali yaliyohusisha magaidi wa M23 pamoja na Wazalendo. Mpaka kufikia hiyo tarehe 9 za mwezi wa 7, milio ya risasi ilikuwa inasikika na hivyo kufanya katika kijiji cha Kiringi wananchi wote kukimbia. Ni tokea hiyo jana ndiko maeneo ya Buhesha pamoja na Kiringi kuweza kutokea mapigano kati ya Wazalendo pamoja na M23. Hali iliyokuwa mbaya, hakuna hata raia mmoja aliyobaki katika hayo maeneo. Wanajeshi ndio walikuwa wakionekana wakizunguka kila sehemu, na huku raia wote wakikimbia kuelekea maeneo ya Mweso, Kashuga na wengine kwenda katika misitu kwa ajili ya kupata hifadhi, anasema wananchi huyo kutoka maeneo ya Mweso. Na baada ya taarifa hizo kutoka huko jimboni Kivu ya Kaskazini, na moja kwa moja tushuke maeneo ya Kivu ya Kusini ndani ya Kavumu ambako Wazalendo wanastahili kuchukua Kavumu. Baada ya mapigano yaliyochukua siku mbili maeneo mbalimbali ya jimboni Kivu ya Kusini, Wazalendo wanastahili kuchukua maeneo ya Kavumu ili kuweza kujiimarisha kimkakati dhidi ya magaidi wa M23. Huo ni mtazamo na maoni kutoka kwa wananchi wanaosapoti wazalendo na wanaowatakia wazalendo kuendeleza harakati za kuwakunguta magaidi wa M23 jimboni Kivu ya Kusini, huku pia wakitaka serikali kuweza kuwasaidia wazalendo katika kila hali na mali ili waweze kuondoa makahoko ambao wanayumbisha usalama na kutesa raia wasiokuwa na hatia. Mengi na zaidi, ujumbe huu kutoka jimboni Kivu ya Kusini.
Gisi wazalendo wako wanapambana vita ku ngambo ya Kavumu huko kusudi wagombole Kavumu waitoshe mikono ya wazalendo. Kama kile kitendo kinafanyika kabisa, inaweza kuwa jambo la muhimu sana, sababu Kavumu ni nafasi kubwa, ni aeroport, inafasilite sana kugisi wanaweza kusaidia wazalendo kufikisha minisio. Na tatizo lingine ni kwamba guvernema yetu hatujue na mwelekeo gani kuhusu wazalendo. Njo tatizo yenye tuko nayo, hatujue mwelekeo gani bako nayo kuhusu wazalendo. Tangu au maaskari wanatoka Kinshasa, wanatoka Magitona, wanatoka mahali pengi, wanashukia pale Uvira, inatia wazalendo oga, inawatia mashaka na kuanza kujiuliza kesi hii tutakuwa na kazi gani pamoja na hao watu ambao wametujilia, wanakuja kwa nia gani? Mpaka kiwango wanaanza waza, yawezekana hao watu wanaweza kuya munjia ya kudesarme selo na gisi ule naye anasema. Lakini kama guvernema yetu ya Kongo inaweza fanya vitu kama vile vya kusema kama badesarme wazalendo kome wakuwe considere kome magrupe arme zenye zinakosesha Kongo usalama, wanaweza kuwa wametumia akili mbovu. Kwa binafsi, mimi binafsi naweza kusema kwamba wanaweza kutumia akili yenye haiko akili nzuri, sababu wazalendo wametolea maisha yao kwa ajili ya raia, kusudi wapiganie raia. Sasa wakisema aseme wanyang'anye wazalendo uongozi wa wanyang'anye masilaha njo wasipigane tena, wakuwe considere comme M23, wanataka créer vita, wanataka créer nani tena chuki ya kumaliza raia. Siye binafsi tunajua kama wazalendo kwa kweli wamefanya kazi kubwa na wangali wanatumika kazi kubwa. Hii nchi ilikuwa ilishaenda Rwanda deja, ilikuwa mikono ya Kagame bien, bila mzalendo kusimama apigane juu ya Kongo hakuna, hakuna, hakuna. Jeshi letu lilionekana hakuna jeshi, na kama watakuwa na ile ambition ya kusema kwamba tumetumwa na serikali kusudi tuende tudesarme wazalendo, nao wakubali ile neno, wanaweza kuwa wamedanganyika sana na watajikrea probleme yenyewe inaweza sababisha wanakufa. Njo kusema kwamba Papa Rajabu unasemaka pale kuradio mukila lugha yenye iko, unasema Mlingala, unasema Mkiingereza, unasema Mkifransa, unasema na Kiswahili, lugha zenye Mungu amekusaidia kusudi uzielewe na uziseme kwa faida ya nchi yetu. Jaribu kuambia serikali yetu ya Kongo kwamba sisi kama raia tumechoka na vita, na kama tumechoka na vita, sio wazalendo wametuchokesha. Rwanda ndio imetuchokesha pamoja na grupe yabo M23. Kama watadesarme watu wengine silaha, wasiingie mu mipango yaseme watadesarme mkongomani silaha yake, sababu yeye iko na silaha na haiko askari. Basi basiingie mwa vile vitu, badesarme kwanza M23, baitoshe silaha mikono. Nyuma ya pale badesarme ADF NALU, baidesarme, banyang'anye silaha zitoke mikono yao. Troisième round badesarme bahutu yote benye bako Mkongo masilaha, barudishe bahutu baingie kwabo.
Na baada ya taarifa hizo, kunasikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. King Sele, the only one king from USA, Jidi Kizenga Tembele Kizabe Ayabeledo na Buto, tukiwa wanasikiliza Baraka1 TV Kashosi kutoka Australia. Ili kuzidi kupata matangazo yetu ni kulike na kusubscribe Baraka1 TV, pia usikose kushare kwa watu wengine. Ukifanya hivyo unakuwa pia unasikiza matangazo yetu kila siku, wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini na East pamoja na Central Africa. Na baada ya taarifa hizo, moja kwa moja tuingie jimboni Kivu ya Kusini, huko huko maeneo ya Kamanyola ambako M23 Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF wazidi kuwatesa na kuwaua raia wote wanaojaribu kutoka Kamanyola kuelekea Uvira. Ujumbe kutoka maeneo ya Kamanyola zinasema kwamba wote wanaosafiri kutoka Kamanyola kujaribu kushuka Uvira wanajikuta mikononi mwa magaidi wa M23 na hivyo wanakusanya sehemu moja na mwisho wa siku wanapoteza maisha. Ndugu jamaa na marafiki wengi wanapatikana Kamanyola wanafikiria kwamba ndugu zao wamesafiri salama na kufika Uvira salama. Ni kitendo ambacho hicho kinakuwa ni cha bahati nasibu. Katika watu 10 wanaosafiri kutoka Kamanyola kufika Uvira, wanaofanikiwa kutoroka sio watu wanaozidi watano, na wengine wanaoshikwa wanawekwa ndani ya jumba moja, baadaye wanapoteza maisha umo umo. Mengi na zaidi, ujumbe huu kutoka maeneo ya Kamanyola.
Lakini pia nyinyi wenye mko mnaongea na abo bakubwa yetu, ba vijana yetu, baseme na benzabo benye biko huku ngambo za kwetu. Hapa Kamanyola watu wanaisha abasafiri kuko baviano uko naona bababa banashuka na mamoto se banaenda Uvira, banapata bamotari hapa Kamanyola se bataenda Uvira, me bengi habafike. Tunapata secret kama hapa mohotele ya Mamalu wa Banji hapa Kamanyola maiti zinakuwa mule mingi. Sasa kuna watu saba nao walikuwa wanafungwa kufika mwele hoteli, bana bagabula gabula mashambre baende baikale mule. Umoya mwenye aliponyoka njo na toboa ile si shambre walikuwa namtia mwana kutana muko maiti tatu na zinakuwa mkuangusha vidudu chini. Ni kusema watu wanaishia mu mashambre pale, biko wanaingiza mwele nyumba pale na wanamalizia watu maisha mule. Jomba watu watakuwa na wazia walienda Uvira, kumbe mtu akufika Uvira anaishia mumu njia. Njo vile.
Tukibaki tu jimboni Kivu ya Kusini, raia yafunga barabara baada ya kitengo cha kutoza ushuru wa jimbo DPMR kuwatumia wazalendo kwenda kuwatoza ushuru wananchi.
Mpana ninyi kule. Baoche.
Service ya DPMR ndio natuma hivi vyote viko Mwenga. Service inaleta batu ya bazalendo asenje bakwiye balipishe taxi.
Sasa wazalendo ndio wanavileta kwanza. Mbona wazalendo ndio wanavileta?
Hakuna moto kupita. Tugendeke.
Kazi zote zinafungiwa leo. Service ya DPMR natuletea ba agent de sécurité ndio baanze lipisha tax. Inafanya influence ku bazalendo ndio balipishe tax. Butike zote zinafungiwa. Nyibe munaharibisha siwezi bafilme. Nyibe munatereka nyi muko muluyenge siwezi. Nyi muko muluyenge.
Yasiende mpaka mbali.
Basi ndio kawaida, ndio kawaida tu. Mimi nasikia gra.
Naam, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Mengine tukutane majira ya saa 6 pamoja na saa 9. Na hii kwaya ambayo uko unaitizama ndio kwaya ambayo utaiona majira ya saa 2 za asubuhi. Kitu cha kutia moyo ni kwamba kwaya hii alikuwa akituma sauti laini na nyepesi ni mwanadada ambaye ni mlemavu wa macho, lakini ana kipaji kikubwa ambacho aliweza kubarikiwa na Mwenyezi Mungu. Hii ni Baraka1 TV na ni kwenye mkutano wa Abela tarafani Fizi.